Mara baada ya kutamatika mchezo wa mkondo wa pili wa michuano mikubwa inayoendelea barani Afrika kwa maana ya African Football League AFL, ambapo Simba aliondoshwa katika michuano hiyo kwa kanuni ya goli la ugenini baada ya kutolewa na Al Ahly kule Cairo, Misri. Rasmi Al Ahly anaenda kukutana na Mamelodi Sundowns katika hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali. Mengi yameongelewa, lakini na wachambuzi wakubwa hapa nchini pia wamezungumza juu ya michuano hiyo. Kubwa zaidi ni mechi kati ya Simba na Al Ahly, mechi ya marudiano. Wengi wakitoa maoni yao juu ya kikosi kilichoanza kwa maana ya John Raphael Bocco kuanza katika mchezo huo. Wengi hawakupenda hicho kitokee kwa maana ya uzito wa mechi ambayo Simba alienda kukutana nayo kwa kucheza na Al Ahly. Lakini pia wengi wametoa maoni juu ya kiwango cha Luis Jose Miquissone. Ikumbukwe wakati Luis Jose Miquissone anaondoka Simba kwenda Al Ahly alikuwa wa moto, lakini baada ya kurejea kutoka Al Ahly kurudi Simba, Luis Jose Miquissone amepunguza makali yake, jambo linalowashangaza mashabiki wengi na kutoa maoni yao juu ya kile kinachoendelea kwa Luis Jose Miquissone. Kwa maana hiyo basi Luis Jose Miquissone hana kitu. Hata mchambuzi nguli wa soka hapa nchini Oscar Oscar amezungumza kuwa Luis Jose ni kama Chama tu, wakati na Chama anarudi kutoka RS Berkane hakuwa wa moto, alitumia muda sana kuligaini na kuendana na wachezaji wenzake. Sasa ndo kile kile kinachomkuta Luis Jose Miquissone kwa sasa, ambapo kiwango chake kimeshuka. Kwa maana hiyo basi Luis Jose Miquissone hana maajabu. Mchezo wa nusu fainali utachezwa katika michuano hii mikubwa inayoendelea barani Afrika kwa maana ya Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia michezo mingine inaendelea, tusubiri tuone nani bingwa wa michuano hii mikubwa inayoendelea barani Afrika baada ya Simba kuaga mashindano hayo jana. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo. Kama bado hujasubscribe, subscribe katika channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.